Baada ya Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kutangazwa rasmi kwenye kikosi cha Young Africans kama mchezaji mpya kwa msimu wa 2024-2025, baadhi ya mashabiki, wanachama, wapenzi wa soka, wachambuzi wa soka wameumizwa na taarifa ya klabu ya Young Africans kukamilisha dili la Chama kujiunga na Young Africans. Miongoni mwao ni mchambuzi kutoka Clouds FM Farhan Junior. Ni taarifa ambayo imemuuma kweli kweli. Farhan anasema ni taarifa ambayo nilikuwa naifahamu, lakini moyo tu ulikuwa unagoma kukubaliana na ukweli. Ni kitu ambacho nilijidanganya kuwa siku hiyo wakimposti sitaumia, ila sio kweli. Nimeumia sana na huu usajili. Niliamini nimeshazoea ndani ya mwezi mzima, niliisha nikifahamu, ila nilipoona posti ya leo nilishika ganzi. Kutokea pale mchezaji bora wa kuwahi kutokea kwenye historia huu wa mpira Tanzania, rafiki yako na umeishi naye kuyaona matukio yake bora uwanjani, anaondoka klabuni. Iliwahi kunitokea hii kwa Eden Hazard, Emmanuel Okwi, na leo imejirudia tena. Ndiyo, football ni sehemu ya furaha na maumivu makali sana. Suala la wao sio kwenda Young Africans. Suala wala sio kwenda Young Africans, bali hii picha inajirudia kichwani mwangu kuwa wanachama wa Chama technician, wana Aziz Ki technician, pia wana Pacome Bordensa, wana Max Nzengeli, engineer ya Scania, wana Aucho the Tank kwenye kiduara, halafu mbele una Dube the baby face assassin. Hii ni simulizi ya kutisha ndani ya kikosi cha Young Africans. Hii imeniuma sana bwana. Hii Bon Lady Maestro ndio umezaliwa kuwa mwekundu. Bon Lady, yes, umezaliwa kuwa tayari na upo tayari kwa hii changamoto mpya. All the best, Bola, Bon Lady, Bon Lady. Ili isibadilike mtu kwenye ule msimamo wa huyu ndiye GOAT wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kila mtu abaki na upande wake. Hii imeniuma vibaya mno. Ni mchambuzi wa soka Tanzania Farhan akiweka wazi hisia, na hii inaweza ikawa ni miongoni mwa hisia nyingi za mashabiki wa timu pinzani ambao wameumia kwa Chama Clatous kwenda kusaini mkataba na Young Africans, ili hali walikuwa wakihisi kwamba huenda zikaendelea kubaki story kama ambavyo imekuwa katika kipindi cha miaka ya nyuma, Chama anahusishwa kwenda Young Africans, mwisho wa siku anabaki Chama. Na sasa baada ya ile posti ya Yanga kumsaini Chama Clatous, imebaki stori kubwa na kumbukumbu moyoni kwa mashabiki wa Simba na maumivu makali yasiyokosa dawa ya tulivu. Hakika ni wakati wa kutumia painkiller kwa ajili ya kureuse maumivu ambayo mashabiki wengi wanayapitia. Je, wewe umeumia kama alivyoumia Farhan, mchambuzi wa soka Tanzania, Chama kujiunga na Young Africans? Kumbuka huyu ni mchambuzi ambaye ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club.